Gansili.
Ndiyo Bwana Mavumba.
Kwa nini mmemruhusu kukimbia kule na kwa nini hamjamkimbiza wakati mnajua huo msitu ni msitu hatari sana? Hakuna mtu aliyeingia mle akarudi salama.
Bwana Mavumba, hiyo ndio sababu imetufanya sisi turudi.
Malkia, ujumbe wako nimeupata, hivyo basi nimeitikia wito wako, lakini kuna jambo. Ufalme wetu na ufalme wako ni vitu viwili tofauti, maana ufalme wetu ni wa kichawi na nyie ufalme wenu ni wa watu wa kawaida tu. Kwa hiyo sidhani kama itawezekana kuungana na nyie. Sisi ni wachawi na nyie ni binadamu wa kawaida. Hivyo basi hicho kitu hakiwezekani,
Kwa nini kisiwezekani? Kwa sababu gani?
maana nyie ni watu binadamu wa kawaida tu na sisi ni wachawi. Hivyo haiwezekani kabisa kuungana na nyie.
Mi naamini itawezekana.
Sidhani.
Sawa, haina shida, lakini mtu alienda mle hawezi kurudi salama, hivyo atakuwa ameuawa tu. Hizo taarifa mpelekeeni Malkia.
Sawa Bwana Mavumba.
Najua nini Foka? Hivi sisi wote hapa ni wanaume. Halafu tunakaa tunaongozwa na mwanamke kweli?
Hapo hapo sasa, hapo hapo. Poa, mnaichukuliaje hili swala?
Ila swala sichukulia. Yaani unajua nini sawa?
Umeshaona Foka?
Unajua nini sawa? Sisi sote ni wanaume, hatuwezi tukaongozwa na mwanamke hata siku moja.
Uhakika.
Uhakika.
Hii Maya sawa, inatakiwa aongoze mwanaume sio mwanamke.
Sasa tunaongozaje?
Ukiongozwa na mwanamke sasa amekuchukulia tunda la chini.
Kabisa, hapo tumechukuliwa poa.
Yaani hapo
Yaani kama
unaoneje Manyema?
Ukweli kabisa. Hapo awe mwanaume. Sasa
kama vile hamna wanaume kwenye kijiji.
Eti. Yaani kama yupo mwanamke tu. Yaani yeye mwanamke aje.
Oa, sikieni sasa, sikieni. Oa, ni wapi hapa? Oa. Hapo tunachokifanya tunampindua Malkia. Au mnaonaje?
Manyema? Yo, haipingi.
Haipingi. Tunampindua hapo.
Malkia tumpindue, hapo mwanaume.
Hilo ndo wazo.
Hapo mwanaume.
Malkia wangu, nimeitikia wito, nimefika. Unaweza ukanijulisha nini kinaendelea kwenye himaya yetu?
Mavumba, unafahamu nini kuhusu kifo cha mume wangu?
Malkia wangu, unamaanisha nini kuzungumzia kifo cha mume wako? Aliyakuwa ni muda mrefu sana ulishapita. Sikuelewi kabisa.
Mavumba, ukweli uko wazi.
Ukweli gani Malkia?
Askari, mkamateni.
Taratibu. Ninawezaje kukamatwa mzee Mavumba hali ya kuwa sheria hii imo katika kijiji hiki?
Askari, mkamate!
Mavumba, hekima na utawala vipo chini yako. Tunaweza tukaongozana.